Mambo vipi mtazamaji wa Masanja TV, WEMU TV, Bela TV, Ushindi Lazima TV. Moja kati ya clip ambazo zina trend sana mitandaoni ni ya ule mtoto ambaye anaonekana akiombewa na mtumishi wa Mungu. Sasa leo tumekuja kupiga story na mtumishi wa Mungu ambaye ana trend sana mitandaoni. Tutaenda kupiga naye story, tutaenda kujua mambo mengi kutoka kwake. Kwanza tungepata utambulisho kutoka kwake. Mtumishi wa Mungu, habari?
Ni nzuri, Mungu ni mwema.
Uko poa kabisa?
Ya, niko vizuri, namshukuru Mungu.
Unafahamika kwa jina gani?
Kwa majina yangu mimi ni nafahamika kama Mwinjilisti Erasto Lucas. Yeah.
Okay. Mtumishi wa Mungu, wewe uinjilisti wako waga unafanyaga maeneo gani?
Uinjilisti wangu mimi nafanyia mitaani, vituo mbalimbali vya magari au maeneo mbalimbali ambapo kuna mkusanyiko wa watu au kwa ndugu zangu kama bodaboda, mahali ambapo wametulia. Basi mimi naenda pale, nafika naweka speaker, vyombo vyangu pale, nafanya injili, watu wapate neno.
Okay.
Yeah.
Wiki iliyopita ulienda mjini sana. Yaani ulitrend, yani kwenye mitandaoni huko clip yako ilionekana ikienda viral sana.
Yeah.
Labda tupe historia kidogo, ilikuwaje?
Kwanza nimshukuru Mungu na ni jambo ambalo sikutarajia. Yes, ni kweli kuhusiana na mtoto ambaye nilikuwa namuombea na imeenda viral sana. Na kila mmoja ametoa comment yake, kila mmoja akaongea la kwake, lakini pia watu mbalimbali wameshare. Hivyo imeenda sana. Na ilikuwa iko hivi, yule mtoto ni tabia yake ambapo kwanza wazazi wake wamemzoesha kuwa wanampa sadaka anakuja kutoa.
Ndio.
Kwa sababu mimi nikiwa nahubiri kuna kuwaga na chombo pia cha sadaka ambacho kinakuwa kipo pembeni. Yes, na lengo na ubiri sio watu watoe sadaka, lengo ni watu wapate neno, wamjue Mungu. Yes, lakini pia kwa sababu Mungu amenipa neema ya ninapokuwa nawafundisha neno, wanabarikiwa, wanakuja kutoa sadaka, wanabarikiwa hivyo. Kwa hiyo nilivyoona kwamba mfumo huo ni kwamba watu wanabarikiwa na wanakuja kutoa kwa wingi sana sadaka, nikaona kwamba ni bora nitengeneze chombo maalum ili ambapo kitakuwa kiko mahali hapo, mtu anayebarikiwa anatoa sadaka, wakati mimi nikiendelea kufundisha.
Okay.
Yes, sasa kwa yule mtoto ni kwamba wazazi wake wameshamzoesha kwamba ninapoanza kuhubiri waga wanampa kama 100, 200, 300, 500 kwamba nenda katoe sadaka. Yes, na kabla ya kwenda kutoa sadaka anapita kwanza kwangu na muombea. Yes, pale nilimuita kwanza niweze kumuombea na ameshazoea hivyo. Yaani kabla hata kwenda kutoa, na akiona sijamuita nimuombee, anaanza kwanza kuniangalia kwamba kwa nini mtumishi hajaniita nimuombee. Unaelewa? Yes. Kwa hiyo alipita kwanza kwangu pale na nikawa nimemwekea mkono, nikawa niko namuombea, na ndio maana ukisikiliza vizuri katika maombezi ambayo nilikuwa namuombea, nikawa natamka ni maombezi ambayo ni wakati ameshika sadaka. Yes, na wakati ambapo pale nimemaliza kumwombea ndipo akageuka, akawa sasa pale alikuwa anaelekea kwenye chombo cha sadaka kwenda kutoa. Yes, kwa hiyo iko hivyo.
Okay. Kwa makadirio dogo anaweza kuwa na miaka mingapi?
Actually nadhani sijajua kabisa mzazi wake sijamuuliza, lakini sijajua kama kwenye 5, 6, ni katikati ya hapo, ni mdogo sana.
Okay.
Yeah, ingawaje mzazi wake bado sijamuuliza. Yeah.
Labda unaweza ukatoa siri kidogo kwamba anatoaga sadaka ya shilingi ngapi?
Sadaka sio kubwa sana kiivo. Yes, mara nyingi napewa 200, 500. Yeah, ndio sadaka ambayo napewa.
Okay.
Yes.
Huwa ulikuwa na utamaduni wa ukifanya mahubiri yako kuwa una rekodi, maombi una rekodi?
Yeah, mara nyingi nakuwa na kijana pale ana ni record kwa simu yangu. Yes, ni simu fulani ana ni record, na ilipopatikana ile clip pale niliposti, yani niliposti kama yani ni tabia yangu ile kuposti, kwa sababu ukiingia kwenye account yangu pia ya TikTok pale natumia jina la Erasto Lucas. Ni kwamba niliposti tu na sikutarajia kama itakuwa ni pengine kwamba haikuwa ni mapenzi ya kwamba pengine watu wa yani unajua kuna ile mtu unaposti kwa kutafuta sijui namna sifa au kwa namna fulani hivi, unaelewa? Lakini mimi niliposti kama sehemu ya kuposti kama ninavyoposti posti zingine.
Okay.
Yes.
Kwa kutrendi kwako kwenye mitandao huko, vipi, kumekuwa na matokeo gani? Labda simu zinaita sana, watu wanataka maombi au kwenda watu wanataka uende ukawape huduma.
Ya, kwa kweli namshukuru Mungu. Tangu nimeanza kupost ile video, the way ilivyokuwa inakimbia, watazamaji wengi, comment nyingi, watu wengi. Ya, kusema kweli nimepata simu nyingi. Nimepata simu nyingi, lakini pia nimepata mialiko mingi kutoka sehemu mbalimbali, mikoa mbalimbali. Na walionialika pia nimewapa utaratibu wa namna gani ambavyo naweza nikafika huko, na tupo kwenye majadiliano namna gani ambavyo naweza nikaenda kule kuhudumu, kwa sababu Mungu amenipa neema kama hivyo kuombea watu, kuwafundisha watu, yes, kuwajenga watu hivyo. Kwa hiyo simu zimekuwa ni nyingi, mialiko imekuwa ni mingi, lakini pia pongezi zimekuwa ni nyingi. Ingawaje pia kwenye ukisoma pale kwenye comment hawakosekanagi watu ambao wana mitazamo tofauti. Unaelewa vizuri? Kuna mtu mwingine nikasoma comment akasema kwamba wewe unamkandamiza mtoto shingo.
Kwa hicho.
Umeelewa vizuri? Mtoto anamuumiza shingo. Nikaangalia kwamba wewe mtumishi unachukua hela ya pipi ya mtoto kwa nini? Unaelewa vizuri?
Yeah.
Sasa ile pale unajua wenye mitazamo tofauti hawakosekanagi. Lakini nia ya kumwombea, unajua yule ni mtoto mdogo. Na wewe kama mtumishi, mimi kama mtumishi, kuna huruma ya kimungu, unaelewa? Huwezi ukamkandamiza shingo mtoto. Unaelewa? Yule mtoto wakati ukiwa unamwombea ni kweli kuna namna fulani kama alibendi kwa namna fulani hivi.
Kidogo alizidiwa.
Alizidiwa kwa namna fulani. Hasa kuna comment pia zingine nikaona kwamba mtoto upako umekuwa ni mzito mpaka unamshinda, anapinda hivi. Unaelewa vizuri?
Yeah.
Ya, kwa hiyo namshukuru Mungu, imekuwa ni ya baraka sana kwangu. Ya, na imekuwa ni ya kuniinua, imekuwa ni heshima sana. Watu ambao pia sikutarajia wamejitokeza kuonesha heshima zao kwangu. Na ujue kazi yetu ya uinjilisti tunayofanya sometimes inaonekana kama ya kudharaulika fulani, unaelewa vizuri? Yaani kama watu ambao hawana kazi ya kufanya mtaani, unaelewa? Yaani sisi ambao tunahubiri mtaani, wainjilisti, ni kama inaonekana ni kama hatuna kazi ya kufanya vile, lakini sio kwamba tuna kazi ya kufanya. Kazi za kufanya tunazo, isipokuwa Mungu akishaweka neema ndani yako, akishaweka mzigo ndani yako, unasikia kwenda kuongea na watu. Unaelewa vizuri? Yes, na kwa mfano kama jinsi ambavyo ninavyokwenda kuhubiri huko mtaani, lengo ni watu ujue watu wako busy, unaelewa? Na ni kweli kuna nyumba za ibada, na lakini sio watu ambao wanakwenda kwenye nyumba za ibada. Kuna watu ambao wako busy na makazini, unakuta mtu anatafuta pesa, na kwa hiyo pale pale ambapo anakuwa yuko anatafuta pesa, mimi nakwenda pale kumpa neno. Yaani ukiniona mtaani mimi mtu mwinjilisti Erasto Lucas, yaani ukiniona tujua kabisa kuna ni yani ibada zangu mimi mfumo wangu nasema ni ibada kazini. Unaelewa? Yaani ukiniona tu unasema kwamba ibada kazini, ibada kazini. Watu wanafanya kazi lakini ibada inaendelea. Na actually watu wanabarikiwa sana. Yes. Kwa hiyo iko hivyo.
Okay, sasa hivi brand yako ishakuwa kubwa.
Amen.
Yaani umeshakuwa star ukipita mtaani watu.
Amen.
Kwa hiyo sasa hivi mtu akitaka kualika labda kwenye huduma, si utakuwa na gharama kubwa sana?
Hapana, sio kama nitakuwa na gharama kubwa sana. Unajua tunafanya kazi ya Mungu. Unaelewa vizuri eh? Ya, tunafanya kazi ya Mungu na hii ni neema tu Mungu amenipa. Na sio kwa sababu tu imetokea hivyo ndio useme kwamba niwe na gharama kubwa. Unaelewa vizuri? Ujue kabla ya kutanguliza kipato, tanguliza kwamba watu wahudumie kwanza. Unaelewa vizuri? Kabla ya kipato, kabla ya kipato, tanguliza kwanza watu waweze kuhudumiwa. Kwa sababu mtu unapomhudumia na akahudumika, uliyemhudumia ndio atakuwa na sababu ya kuingia kwenye akaunti yake na kuchukua kiasi chochote cha pesa akupe. Kwa sababu hata mimi pia ninavyokuwa nahubiria watu huko mtaani, lengo sio ili nipate pesa. Lengo ni kuwapandia watu neno la Mungu. Unaelewa? Na watu mpaka wanapotoa sadaka ni wanatoa kwa sababu wamebarikiwa. Unajua mtu hawezi ukamforce ukamlazimisha kwamba leta sadaka, leta sadaka, leta sadaka. Na kwanza ndio ukiwaambia watu leta sadaka, ndio kwanza muda huo hatoi. Unaelewa vizuri eh? Lakini wakati ambapo uko busy kuhubiri neno la Mungu, kuambia watu kwa habari za ufalme wa Mungu, wao wanabarikiwa. Inatoka ndani. Unaelewa? Unakuta mtu anakuletea hela nyingi tu. Mfano kama juzi juzi hapa nilikuwa niko Riverside. Wakati nikiwa niko na hubiri, ikaja gari ghafla tu. Mtu simjui, sijajua, afika tu pale gari yake nyeusi, akafika anashusha kioo, akaniita mtumishi, samahani njoo. Nimefika pale, akanipa mkono hivi.